Roho wa Bwana, tukiomba ukajifunua kwetu na ukafunua mapenzi ya Bwana. Sante kwa wema na uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu wote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Pia tu celebrate pia our praise and worship team. Amen. Sasa geukia jirani yako, mkaribishe katika ibada. Wow. Chukua nafasi yako ya kuketi. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ujumbe wa asubuhi ya leo ni Leave Legacy. Washe kitu kinaitwa legacy. Nisaidie kuguza aliye jirani yako, mwambie washa legacy. Nisaidie kuambia huyo mwingine, mwambie washa legacy. Hiyo ndio ule ujumbe tunaenda kusikia asubuhi ya leo, na ninajua Bwana anaenda kutenda mema. Nawakaribisha tena asubuhi ya leo. Majina yangu ni Pastor Wachira. Nataka twende moja kwa moja katika kitabu cha Second King. Second King 22. Nisomee mstari wa kwanza na wa pili. Second King 22 mstari wa kwanza na wa pili. Apatiwe kipaza sauti.
Second Kings 22, 1 and 2. Josiah was 8 years old when he became king, and he reigned 31 years in Jerusalem. His mother's name was Jedidah, the daughter of Adaiah of Bozkath. And he did what was right in the sight of the Lord, and walked in all the ways of his father David. He did not turn aside to the right hand or to the left.
God bless you. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya neno lako. Naomba ulitie pumzi likatimize makusudi na mapenzi yako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na tena kuamini. Amen. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa ambaye anaitwa Josia. Haleluya. Tofauti na ile mafundisho niliwafundisha siku ingine hapa kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi, ya kwamba kuna jambo moja lilimtenganisha na Mungu. Kwa historia ya Josia ikiandikwa, inaandikwa ya kwamba he never turned right or left against the will of God. He only did what was right in the sight of the Lord. Hiyo ndiyo legacy ambao Josia aliwasha behind. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana alipokuwa ananihudumia kuhusu maandiko haya, nilitaka sana kujua kwa nini Josia akamalizia hivi. So nikaweza kurudi vitabu tatu nyuma na nikaweza kwenda vitabu kama mbili mbele, nikitaka hiyo historia yote iingie kwa mawazo yangu. Kwa nini huyu mtu akapatikana mwenye alimalizia bila kugeuka kando wala kando na akatimiza mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kile kilinishangaza niliporudi nyuma kidogo, nataka turudi nyuma na wewe, Second King 21 verse number 16. Haya ndio niliona kwa haraka. Tafadhali mwenye anasoma Biblia utaandika baadaye. Second King 21 verse number 16.
2 Kings 21:16. Moreover, Manasseh shed very much innocent blood, till he filled Jerusalem from one end to another. Besides his sin by which he made Judah sin, in doing evil in the sight of the Lord.
God bless you. Nilipokuwa nikiangalia historia, nikakuta ya kwamba huyu Josia hakuwa na mtu wa kuiga. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Josia hakuwa na mtu wa kuiga. Huyu mnasikia akiitwa Manase alikuwa grandfather wa Josia. Na Biblia inasema alimwaga innocent blood mingi sana. Tukikuja kwa baba yake Josia, pia hata yeye hakuwa na mfano wa kuigwa. Nikakuta ya kwamba ufalme ambao ulikuwa mbele yake haukuwa wa kuigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuje kwako. Huenda hakuna mtu wa kuiga kwenyu. Nataka nikwambie unaweza fanya tofauti. Hauna chagua, hakuna mtu ana uwezo wa kuchagua mahali atazaliwa. Hakuna mtu ana uwezo wa kuchagua wazazi wake. Lakini nataka nikwambie uko na uwezo sasa wa kujiamulia maisha yako. Licha ya kwamba huyu kijana alitoka kwa foundation yenye ilikuwa mbaya. Licha ya kwamba huyu kijana alitoka katika misingi ya watu ambao hawakuwa na chochote cha kuigwa. Nataka niongee na mtu siku ya leo. Nikwambie hata kama kwenyu hakuna mtu yeyote wa kuigwa, unaweza lete tofauti. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So sikumalizia pale. Nikataka kwenda deep nielewe ni kwa jinsi gani aliweza kutokezea hivi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nikataka kujua zaidi ilifikia wapi ili akaweze kutokezea hivi. Nikateremka hapo katika mstari wa 8 na wa 12. Hapo 22 verse 8 to 12. Hii kwa wakati wako utajisomea yote, sina wakati, lakini wewe wakati wako jisomee ikiwa yote itakusaidia sana. 8 to 12.
2 Kings 22, 8 to 12.
Yes.
Then Hilkiah the high priest said to Shaphan the scribe, I have found the book of the law in the house of the Lord. And Hilkiah gave the book to Shaphan, and he read it. And Shaphan the scribe went to the king, bringing the king word, saying, Your servant have gathered the money that was found in the house, and have delivered it into the hand of those who do the work, who oversee the house of the Lord. Then Shaphan the scribe showed the king, saying, Hilkiah the priest has given me a book. And Shaphan laid it before the king. Now it happened, when the king heard the words of the book of the law, that he tore his clothes. Then the king commanded Hilkiah the priest, Ahikam the son of Shaphan, Achbor the son of Micaiah, Shaphan the scribe, and Asaiah, a servant of the king, saying, Go, inquire of the Lord for me, for the people and for all Judah, concerning the words of the book that has been found. For great is the wrath of the Lord that is aroused against us, because our fathers have not obeyed the word of this book, to do according to all that is written concerning us. So Hilkiah and Asaiah went to Huldah, went to Achbor, Shaphan and Asaiah went to Huldah the prophetess, the wife of Shallum, the son of Tikvah, the son of Harhas, keeper of the wardrobe, dwelt in Jerusalem in the second quarter. And they spoke with her. Then she said to them, Thus says the Lord God of Israel, Tell
God bless you, God bless you. Nilikuwa nataka ufikishe hapo 12. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usikize hapa. Huyu mfalme alipoanza kutawala, kile kilifanya utawala wake uwe tofauti. Nilipokuwa nikifanya my own research, nilikuta ni kitu moja: wale watu alijizingira na wao. Aliweza kudiscover wale watu baba yao alijizingira na wao walikuwa advisor, wale walikuwa wa nyumba ya Ahab. Lakini yeye alipochukua mamlaka, alijizingira na watu ambao ni the priest. Alijizingira na watu ambao wanamuogopa Mungu. Alijizingira na watu ambao wanamcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize. No matter how anointed you are, no matter how prayerful you are, if you surround yourself with bad company, it is matter of time. Haijalishi umepakwa kiwango gani, haijalishi wewe ni mwombaji kiwango gani, ukijizingira na watu wabaya, as time goes on, maisha yako yataanza kureflect wale watu wamekuzingira. Baba yao na babu yake walikuwa wamejizingira na advisor ambao walikuwa wametoka nyumba ya Ahab. Kama vile mnajua katika historia, mnajua Ahab na Jezebel vile walifanya kule Israeli. Haleluya! Na sasa tunaona miaka mingi wakiwa wamekufa, wale watu walikuwa wanatolewa kama advisor wa serikali ya wakati huo. Mtu walikuwa anaenda kuita maadvisor katika ile familia, lakini wale maadvisor, maana mikono yao ilikuwa na damu, ndio ilikuwa inafundisha wale walikuwa wafalme mambo ya uuaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu moja tunaona kwa huyu mfalme alipochukua mamlaka, jina la Bwana lipewe sifa. Kitu cha kwanza alifanya, aliweza kujizingira na the right company. Listen to me, church. If you want to go far, usicheze na the power of company. Nataka nirudie, kama unataka kwenda mbali, nionyeshe rafiki yako, I will tell you the kind of a person you are. Company, the company you keep itakubadilisha uwe mzuri ama itakubadilisha uwe kitu kingine. Choose your company well. Angalia watu 10 kwa simu yako. Haleluya. Angalia watu 10 kwa simu yako, wale unajua ndio unaongea na wao sana. Angalia character zao, angalia tabia zao. Believe me, niamini, utafanana na wao. If any person ambao utaona hana good character, don't entertain him or her and become your friend. Wapendwa, huyu mfalme kile kilifanya historia yake iandikwe, hakugeuka right ama left, Ni kwa sababu ya marafiki ambao alijizingira na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona in the book of Daniel 2, hii hata nilikuwa nimewafundisha in the course of the week, wale mnanifuataga online. Daniel 2 verse 17 and 18. Tunaona wakati Danieli alipata ujumbe ati ya kwamba mfalme anaenda kuuana, alikimbia kwa marafiki wake. Hapo ndio maandiko inasema alikimbia kwa marafiki wake, akawaambia, can we pray for the mercies of God? Daniel kile kilimsaidia ni kwa sababu alikuwa na marafiki ambao wanaweza mlegeza kwa Bwana. Hebu elewa, ukitaka kujua marafiki wale umejisikia nao ni wa aina gani, hebu angalia kama kutoka mjuane na yule rafiki, umemjua jua Mungu, umejua mtu, umekuwa mtu wa kuombaomba. Haleluya! Ama hamjui kuna mtu anaweza tembea kwako after mkimaliza kuongea hata hamwezi kuomba. Halo, maana the atmosphere imefanya nini? The atmosphere imefanya nini? Imebadilika. Halo, na ndiposa ni mzuri hata mtu akikuja kwako mwambie kwanza, kitu ya kwanza mfanye nini? Mwanzie na maombi. Na ukiomba unaomba maombi ya aina hii, chochote kile tutaongea Bwana, wacha kikuletee utukufu. Ili kama kuna kitu alikuwa amebeba sio cha kukuletea utukufu, unakipima katika anga yako. Kwa sababu marafiki ambao utaweka kwa kampani yako. Daniel kile kilimsaidia kule Babylon ni kwa sababu alikuwa na prayer partners. Haleluya. Sio hapa kanisani, sababu hapa tunapita, tunakutana pengine Jumapili na nini na nini, Jumapili na wiki mara mbili ama mara tatu. Halo, naongea wale mnashindana nao. Naongea wale mnashindana nao. Halo, naongea wale ambao unakuta ndio mna communicate na wao sana na simu. Inner circle. Inner circle will determine the far you can go. Inner circle, wale watu umelete kwa inner circle yako wata determine the far you can go. Believe me, they will change you either positive or negative. Utaanza kukaa kama wao, either kwa kuongea, either kwa character, either kwa kufanya. Utakuta ya kwamba kuna that, the Bible says faith come by yes. It's not just hearing by the word of God, no. If you hear the word of God, kama unasikia watu wanakufeed na the right information, then that information itafanya ukaribie Mungu. The same case, na hapa unisichike na unielewe, hata uwe muombaji kiwango gani, hata uwe unafungaga kiwango gani, hata uwe unaombaga kiwango gani, ujisikie na watu ambao sio wazuri, it is a matter of time they will change you. Kwa hiyo kitu nataka nikwambie kanisa, kama unataka historia yako iandikwe kama ya Josia, ya kwamba ulimalizia vyema, usicheze na ni nani ako kwa your inner circle. Usicheze na ni nani ako kwa inner circle. Haleluya. Ukitembea na mtu anashapaga mke, ndakura no urihura mutumia waku ruhi. Halo? Ukitembea na mtu anapaguzaga mke wake, siku moja utakuta unapaguza wako. Na sio kutaka, kwa sababu mwenye unatembea na yeye anakuambia vile alishapana jana. Haleluya. Ukienda kumwambia kunasikia anakuambia tikisho hiyo nguo, siwezi rudishiwa hivyo. Na kweli hata wewe unaona unabeba ujinga. So ukienda jioni akikurudishia hivyo unaanza kugeuza macho siku ya kwanza, siku ya tatu unakuta pa. Kwa sababu yule mnatembea na yeye kuliko akuonyesha kumtafuta Mungu, kuliko akuonyesha kujenga familia, anakuonyesha vita. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa unaona wakati Mungu anakuta Adam na Eve. Haleluya. So, aliwauliza nini? Walimwambia nini? Wako uchi. Mungu aliwauliza nini? Who told you? Nani aliwaambia mko? Kwa hiyo Mungu alijua kulingana na jibu. Kulingana na jibu.
Mimi ni tu nisikie tu ukiniongelesha tu, sihitaji mambo mengi. Hello? I will tell you the kind of a person you are. Na nitajua kutoka pale nitakufungukia mpaka wapi. That's how I, hivyo ndivyo napimaga marafiki wangu. Hata wewe jifundishe kupima marafiki wako na ulimi. Ukisikia tu vile mtu anaongea, utajua utamfungukia moyo wako mpaka wapi. Halo? Utajua huyu mtu si ati nitamshukia, hapana. Si ati sitamuongelesha, hapana. But unajua ni mpaka wapi naweza ongea na huyu mtu. Why? Kwa sababu vile mtu huongea ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Na Biblia inasema nini? Maneno ya kinywa chako imefanyika kuwa your snare. Adui hakutegi na maneno ya jirani. Adui anakutega na maneno ya kinywa. Adui anakutega na maneno ya kinywa. Na ndiposa unaona hata wale wanaenda kwa mambo ya kishetani ama mambo ya ushawi, akitaka kukuharibia kazi wakati mwingine anakuja kwa kasi yako, anaanza kukwambia kumekauka, na wewe kwa bila kujua unasema haki kumekauka. Haujui ni maneno yako inategwa. Kutoka pale milango ya kukausha kazi yako ni wewe umefanya nini? Akirudi kwa wale washawi anaulizwa, ulimwambia hivyo na akakubali kumekauka hiyo maneno yako inashikwa. Hiyo maneno yako ikishikwa, kazi yako inaanza kufanya nini? Kukaushwa. Lakini ni nani amekausha kazi yake? Ni kwa sababu uliagree, ulikubaliana kumefanya nini? Na hukujua ni mtu alikuwa ametumwa kutoka kwa madhabahu ya kishetani akuje akushike maneno yako. Kumbuka Job. Job alikataa kumlaani Mungu. Kumbuka kile, hebu ulijiulize hivi, kile walikuwa wanatafuta kwa Job tu ni kitu moja. Aseme nini? Aseme nini? Aseme nini? Job akakataa kunena neno lote baya kuhusu Mungu. Kwa hiyo wapendwa, nataka niwaambie maneno ina nguvu, maneno iko na mamlaka. So tunaona huyu Josia kile kilimsaidia sana ni ile company aliweza kujizingira nayo. Praise be to the name of the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Nifungulie katika kitabu cha 2 Samuel 13. 2 Samuel 13 verse number 1 and to 5. Bwana Yesu apewe sifa. So niseme nini? Hauna uamuzi wa kuchagua mahali utazaliwa, ndio nimesema. Lakini uko na uamuzi wa kujichagulia marafiki ama mahali destiny yako itamalizia. Sina uamuzi wa kujichagulia mahali nitazaliwa, lakini niko na uamuzi wa kujichagulia vile nitamaliza. Na niongeze kusema, choices have consequences. The choices you make today, tomorrow you will face consequences, either positive or na kwanza unasikia katika kitabu cha Mhubiri ikisema nini? Young person, fanya kile kinakufurahisha na ufanye kile kinafurahisha moyo wako, lakini ukumbuke mwisho wa siku Jehova atakuhukumu kwa kila tendo ulitenda. You are free to make choices, but you are not free from consequences of the choices that you have made. Uko na uamuzi wa kufanya uamuzi, ama uko na uhuru wa kufanya uamuzi, lakini madhara ya ile uamuzi utafanya hauko free kutoka kwake. Choice ambayo utafanya leo, kesho utaweza kuiface either negatively or positively. Nisomee hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 5.
2 Samuel 13:1-5. After this, the Absalom, the son of David, had a lovely sister, whose name was Tamar, and Amnon the son of David loved her. Amnon was so distressed over his sister Tamar that he became sick, for she was a virgin, and it was improper for Amnon to do anything to her.
But Amnon had a friend whose name was Jonadab.
Underline that word, Amnon had a friend. Underline that word, Amnon had a friend. Sikiza hapa kabla upite hapo. Amnon alikuwa na mawazo ya dhambi, lakini mawazo yale alikuwa kabisa anajiambia haifai katika ufalme, haifai katika mtu ameokoka. Hii kitendo hakifai kufanywa na mtu ameokoka. Amnoni alikuwa na ile desire, lakini alikuwa ameweza kuicontrol, maana alikuwa anajua mimi ni mbegu ya mfalme. Katika loyalty, katika ufalme kuna mambo sistahili kufanya nini? Katika wokovu kuna mambo sistahili kufanya nini? But hebu sikiza kutoka hapo, ametajiwa rafiki. Underline that word, rafiki. Kutoka kwa rafiki mambo ikabadilika. Endelea.
But Amnon had a friend whose name was Jonadab, the son of Shimeah, David's brother. Now Jonadab was a very crafty man, and he said to him, "Why are you the king's son, becoming thinner day after day? Will you not tell me?" Amnon said to him, "I love Tamar, my brother Absalom's sister." So Jonadab said to him, "Lie down on your bed and pretend to be ill. And when your father comes to see you, say to him, 'Please let my sister come.'"
Atafikisha tu hapo. Sikiza hapa. Kutoka pale huyu rafiki alikuwa crafty, akampatia mawazo mabaya. Sasa hebu elewa, kutoka pale hiyo mawazo haikuwa ndani ya Amnon. Na for your information, maana sina wakati wa kusoma yote, hiyo mawazo ilimletea kifo. Amnoni alirudi kukufa. Hiyo siku na kile kitendo alitenda kilimuingiza kwa kaburi. That is how serious it is. Marafiki wengine mtaleta katika maisha yenu wanaweza zaa kifo, wanaweza zaa maangamizi. Na ulianzia tu kama rafiki, ulianzia tu kama mchezo. Biblia inasema ya kwamba advice ya siku moja ikamletea maangamizi. Elewa ya kwamba hata kama alikuwa ana mawazo, environment yake haikuwa inamruhusu, lakini huyu mwenye alikuja kumuadvise akamfungua jicho fulani, na kutoka lile jicho lifunguliwe likamletea maangamizi. Kanisa, nisikizeni, marafiki ambao utachagua watadetermine kesho yako mahali utamalizia. Nataka munisikize, kuna nguvu katika marafiki wale umejizingira na wao. Haleluya! Hata kama ibada ya leo haina imani mingi, mimi nitaifundisha, maana nafanya kusudi la Bwana. Ambia mwenzako, pigia pasa makofi mazuri. Haleluya! Uzuri ni ya kwamba sifundishagi juu ya amen. Kama nafundishaga juu ya amen, leo imeshika. Na ikiwa imeshika ni kumaanisha nasaidia mtu. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Kwa hivyo uamuzi uko na kitu kinaitwa consequences. So tunaona ya kwamba huyu mfalme kile kilifanya awashe good legacy ni uamuzi ambao alifanya wa kujizingira na watu ambao wanamsaidia kumkaribia Mungu. Imagine rafiki yako anaweza kukusaidia kumkaribia Mungu ama uwe mbali na Mungu. Haleluya. Kutoka leo na kwenda mbele, jichagulie the right company. Jina la Bwana lipewe sifa. Jichagulie the right company. Alipojisikia na watu wazuri, kuna mambo aliweza kutenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunaona ya kwamba okay, kabla niende kwa ile mambo aliweza kutenda, can we read 1 Corinthians 5 verse 11? 1 Corinthians 5 verse 11.
But now I've written to you not to keep company with anyone named a brother.
Ongeza sauti, ongeza sauti. Zinasikia mpaka vile Mama Shiko anasoma Biblia leo anasoma pole pole. Ongeza sauti.
But now I've written to you not to keep company with anyone named a brother who is sexually immoral or covetous or an idolater or a reliever or a drunkard, extortioner, not even eat with such a person.
Yes. God bless you. Hebu sikiza hapa. Hii ni neno la Bwana. Na mtumishi wa Mungu ana advise na anaambia kanisa, ukijua mtu ni immoral, wacha kukubali yule mtu akuwe rafiki yako, maana atakuwagawia hiyo roho. Halo? Joseph alipojua nia ya Potifa, hakukaa hapo aanze kusema sijui nasikia nini. Hapana, you don't overcome the spirit of immorality by speaking. You overcome the spirit of immorality by learning. Biblia inasema ukijua ndugu, kwanza Biblia haiongei kuhusu watu wa dunia. Ukisikia mahali kuna tajwa ndugu ni kanisani. Ndugu, ukijua kanisani kuna mtu, ukijua mtu ambaye anajiitanisha na ibada, Bwana Yesu apewe sifa, anakualika vikao fulani, kimbia na miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia haisemi mtu wa kimataifa. Biblia inaongea kuhusu ukijua ndugu, ukijua mtu ambaye ako na character ambayo haimtukuzi Bwana, muondokee kwa miguu yako. Wakati Joseph aliweza kuelewa na akajua nia ya Potifa, hakukaa pale wa discuss. Wapendwa, if you sit down mudiscuss kuhusu mambo na immorality, I want to tell you the truth, you will not win that battle. If you understand something is wrong somewhere, flee. The Bible says flee from sexual immorality. Mambo mengine yote you can listen, but when it comes as sexual immorality, the Bible advises us flee. Kimbia na miguu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kusema ati unamhubiria abadiliki. Haleluya. Hata kama ni mtu una witness kwake. Sasa tuko na kikundi cha kwenda evangelism, na mwenye una witness kwake unajua kabisa ni mtu mwenye ana mambo tofauti, na kweli unajaribu kumwitenesia, lakini unaona kama kuna mambo ambayo haimtukuzi Bwana. Ukiona mtu kama huyo, don't listen with that person, enda kwa mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa neno la Bwana linasema nini? Flee from sexual immorality. Ephesians 5 verse number 1.
Ephesians 5:1. Therefore, be imitators of God as dear children, and walk in love, as Christ also has loved us and given himself for us.
Amen. Amen. Don't imitate everything. Be imitators of God character. Ukijua mtu hana character ya God, don't imitate that person. The Bible is advising us, be imitators of. Tumfuate nani? Unajua, nashukuru Mungu kwa Paul. Paul, na kama kuna mtu ananiuaga ananibariki sana ni Paul. Paul aliandikia kanisa akasema, follow me as I follow. You know, many pastors, they don't point people to, some pastors, they don't point people to Christ. They just tell people to follow them. Hallelujah. Peter Paul anaambia kanisa, nifuateni kama vile ninamfuata nani? Kwa hiyo Paul hakuwa anaambia watu wamfuate. As long as hauoni Kristo mbele yangu, hata mimi usinifuate. Lakini kama kweli utaona bado linafuata Kristo, una sababu ya kufanya nini? In another word, hivyo ndivyo alikuwa anaambia kanisa. Mkiona hamuoni Kristo mbele yangu, msikubali kunifuata, nitawaigiza kwa nini? Yesu mwenyewe alisema nini? Kimwaoni akifuatwa na wengine anawaigiza Ndiye the light of the world. Na ndiposa Paul alikuwa anaambia watu, kama unanifuata uangalie kama mbele yangu unaona nani? Ukiona mbele yangu hauoni Kristo, usifuate dini. Dini zilitoka hapo. Dini zilitoka hapo kwa sababu watu walianza kudefend majina ya makanisa. Walianza kudefend majina ya makanisa. Kanisa yetu wapendwa, kitu ambacho ni muhimu sana, kama ile kanisa inamletea Bwana utukufu. Ninawapeleka wapi? Ninawapeleka wapi at the end of the day? Sihubiri nijaze kanisa, ninahubiri nijaze ufalme wa Mungu. Na ndio makanisa mengi unakuta such kind of a message haziwezi hubiriwa, kwa sababu itafanya wengine wasikia wako comfortable na hiyo kanisa. Especially ukose kukuwa comfortable na kanisa, lakini kuhubiria hii injili najua itakupeleka mbinguni. Siwezi taka kanisani ukuwe comfortable in the sin. No. Kanisani sifai niweke message ambayo itafanya usikie uko comfortable in sin. No. Nita make sure ile message nakuhubiria ni ile nitahakikisha ya kwamba ninakupeleka mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord. We give you glory and honor. Okay. Tukienda katika kitabu cha 2 King 22 verse 19 to 20.
2 Kings verse 19 to 20. Because your heart was tender, and you humbled yourself before the Lord, when you heard what I spoke against this place and against its inhabitants, that they would become a desolation and a curse, and you tore your clothes, and you wept before me, I also have heard you, says the Lord. Surely, therefore, I will gather you to your fathers, and you shall be gathered to your grave in peace, and your eyes shall not see all the calamity which I will bring on this place. So they brought back word to the king.
God bless you. Naomba usikize. Wakati Mungu alitumana kwa nyumba ya baba ya Daudi, alisema nini? Mimi Mungu naangaliaga nini? Moyo. Hallelujah. I don't look as men look. Mimi naangaliaga nini? Moyo. Sikiza hii neno anairudia kwa huyu mtumishi. Nimeona moyo wako. Nimeona moyo ambao hawezi taka kumaliza kama vile wazazi wako walimaliza. Haleluya. Nimeona moyo ambao hautaki kumaliza in sin. Nimeona moyo ambao unataka kumpendeza Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bwana akamwambia, kwa sababu moyo wako unanipenda, kwa sababu moyo wako unataka kufanya mapenzi yangu, nami nataka nikuahidi, nikwambie ya kwamba haya maovu nilikuwa nifanye sitayafanya siku zako zote, na kupitia wewe umefanya mpaka nihurumie kizazi ambacho kitakuwa wakati wako. Hebu imagine kupitia yeye, kwa maana pale mbele tukirudi nyuma 21, unaona Mungu alikuwa amesema vile atalete uharibifu. Mungu alikuwa amesema vile atalete uharibifu na vile atalete mashukisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kile walifanya, nikikurudisha nyuma kidogo, katika kitabu cha Deuteronomy 17 verse 18 to 20, kwa haraka nisomee. Kile walifanya wale wafalme waliweza kutangulia, walienda contrary na hiyo maandiko. Deuteronomy 17 18 to 20.
Deuteronomy 17:18 to 20. Also it shall be, when he sits on the throne of his kingdom, that he shall write for himself a copy of this law in a book, from one before the priests and Levites. And it shall be with him And he shall read it to all days of his life, that he may learn to fear the Lord his God, and be careful to observe all the words of this law, of these statutes, that his heart may not be lifted above his brethren, that he may not turn aside from the commandment to the right hand or to the left, and that he may prolong his days in his kingdom, he and his children in the midst of Israel.
God bless you. Sikiza hapa. Kulikuwa ni sheria, mtu yeyote akishaguliwa kuwa mfalme, kitu cha kwanza alikuwa lazima awe na Biblia. Kitu cha pili, ilikuwa ni sheria aisomage in daily basis. Na sasa kwa sababu kulikuwa kunajulikana mfalme anaweza kosa kusoma, alikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa personal priest. Alikuwa na priest, kuhani personal kwa mfalme, mwenye alikuwa kila wakati anamsomea neno la Bwana. Ama kulikuwa na ile inaitwaje service kwa nyumba ya mfalme in a daily basis, ili asije akatoka nje ya neno la Bwana. Na kusudi ilikuwa ni ya kwamba neno la Mungu liweze kumguide. Lakini hawa wafalme akina Manase walipokuwa wafalme walifukuza. Kitu cha kwanza waliondoa neno. Waliondoa nini? State house yao ikaondolewa nini? Neno la Bwana. Naomba unisikize. Kila wakati utakuwa Mkristo mwenye huna wakati wa kusoma neno. Ukiwa Mkristo mwenye uko na time ya WhatsApp, uko na time ya TikTok, sitaki niseme nisiweze kukuweka kwa majaribu. Kidogo tu ningesema tuinue mkono wale wamesoma Biblia hii wiki. Lakini maana sitaki udanganye na tuko kanisani, niruhusu tu nisiseme. Haleluya, haleluya. Gusa jirani yako mwambie pastor hapo amenisaidia, ningekamatwa. So unakuta ya kwamba uko na, can I tell you the truth? Can I tell you the truth? Tofauti na kuhubiriwa, kuna mambo Mungu anataka kuongea na wewe personal. Na hiyo mambo anataka kuongea na wewe iko wapi? Kuna mambo Mungu anataka kukuongelesha wewe individual. Wacha kusikia kupitia kwa mtumishi. Hapana, kuna mambo Mungu anataka wewe mwenyewe kukuongelesha. Na kwa sababu wewe ndiye mtawala, Mungu wewe you are the king, wewe ni mtawala wa maisha yako. Maana Bwana amefanya ya kwamba anatuita king as priest. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka aone katika ikulu ya moyo wako, hiyo ikulu yako iko na neno. Iko na neno la kila siku. Ukiona mtu yeyote amejitenganisha na neno, hawa wafalme kile kilifanya mambo yao ianze kwenda hivi ni wakati kitu cha kwanza walijitenganisha na nini? Kitu cha pili waliondoa priest. Wakaondoa kuhani. Haleluya. Ukiona Mkristo mwenye haukubali kuambiwa, haukubali kupewa neno na mtumishi wa Mungu, haukubali kurekebishwa, haukubali kusikia neno la kukanywa na mtumishi wa Mungu, unataka tu ile injili tu ya ubarikiwe, uinuliwe, milango ifunguke, hii ingine nikihubiri unafunga moyo. Wapendwa, nataka nikwambie, ukifukuza kuhani katika maisha yako ni kumaanisha njia yenye unashika hautamalizia vizuri. Kile hawa wafalme walifanya wakati Josia anakuja, alianza kufanya upya, kwa sababu mpaka hiyo kitabu mnasikia kiliokotwa. Kwa hivyo kineno la Mungu ilikuwa ni kama haina manufaa by then. Sasa wakati hiyo kitabu iliokotwa, aliposomewa, haleluya, akatetemeka. Haleluya, akaanza kuita watu watubu na wamrudie Mungu. Naye Bwana akamwambia, kwa sababu nilikuwa nimepanga kufanya mabaya kwa sababu ya hicho kitendo, mabaya yenye ningefanya sitayafanya hata wakati huu na sitawafanya ukiwa hai katika kizazi chako. Naomba unisikize, wewe peke yako unaweza simamisha mabaya kwa familia yenu kwa sababu ya kumpenda Bwana na kumtumikia Bwana. Biblia inasema, sikiza hiyo, tusijui mstari tumetoka kusoma hapo, tumesoma 19 to 20. Inasema ya kwamba mabaya yenye nilikuwa nifanye sitayafanya wakati wako, Siku zako zote sitakubali uone mabaya. Kwa nini? Nimeona moyo. Siku ya leo mnisikize kanisa, kuna kitu tunafaa kufanya, sio tu kushukia njia zile watu wetu walikuwa wanafanya, sio tu kushukia yale mambo walikuwa wanafanya. Tunafaa tuvunje hiyo misingi. Haleluya, haleluya. Tunafaa tumwambie Bwana, hiyo mambo ilikuwa shukisho, tunaivunja, tunaikataa, haitatufuata katika jina la Yesu. Kwa sababu kweli unaona ya kwamba huyu ili aweze kuishi maisha ambayo ni ya kumtukuza Bwana, tunaona ya kwamba sina wakati wa kusoma hiyo yote, enda ujisomee kwa wakati wako. Alibomoa zile Ashera, alibomoa zile madhabahu, alibomoa zile mambo yote, akarudisha watu katika nyumba ya Mungu. Naomba unisikize, kuna mambo tunafaa tubomoe ambayo inaweza kuwa inafuata jamii zetu. Kuna mambo, na unisikize vizuri sana. Ukiwa hapa na ile familia umetoka ni ya polygamy, elewa ya kwamba usipovunja hiyo madhabahu huenda itakufuata. Ukiwa hapa na ile familia umetoka imekuwa na ushirikina na ushawi, wapendwa, hiyo madhabahu vunja na uikatae. Ukiwa hapa na ujue ya kwamba kulikuwa na misingi, hii ndio inaonyesha ya kwamba ili Josia ili asifuatwe na hiyo madhabahu, kile alifanya alienda contrary nayo. Mwezi huu tunapotangaza siku ambazo tutakuwa na maombi coming week, kile tutakuwa tunaombea sana ni kuvunja na kuharibu misingi yote, misingi yote ambayo ni contrary, misingi yote ambayo sio mizuri, misingi yote ambayo iliinuliwa kinyume na familia zetu, kinyume na ndoa zetu, kinyume na watoto wetu, tunaenda kuibomoa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Josia aliweza kwenda na kubomoa hiyo misingi, aliweza kwenda na kuinukia hiyo misingi, aliweza kwenda na kukataa hiyo misingi. Siku ya leo wapendwa, tukienda kuomba hii wiki katika maombi yenye tutakuwa nayo, ninataka tuadresi misingi yote ambayo sio ya kiungu. Sio kusikia ya kwamba tu vibaya ati kulikuwa na misingi baya kwetu. Kusikia vibaya peke yake haiwezi kukuokoa. Halo, wapendwa, naomba mnisikize. Kuna sauti watu wanasikiaga. Let us be sincere here. I'm teaching. I'm teaching. Kuna sauti pengine unasikiaga depending na ile foundation ulitoka. Halo, kuna sauti unakuta ya kwamba adui hachijini fashion. Ile fashion alikuwa amepiga babu yako ama baba yako, unakuta ya kwamba anajaribu kupigana na hiyo hiyo fashion. Na kwa hiyo unasikia ni kama hata kama hufanyi hiyo dhambi, katika masikio yako unasikia kama kuna sauti inafanya nini? Siku ya leo tunaenda kunyamazisha hizo sauti na tunaenda kuzikataa, na hivyo ndivyo Josia alifanya. Biblia inasema alikatakata ile madhabahu ya Ashera, alikatakata ile miungu, akakatakata zile madhabahu zilikuwa zimeinuliwa na akamuinulia Mungu madhabahu yake. Siku ya leo sio tu kusema tulitoka kwa foundation fulani. Siku ya leo tunaenda kutangaza na kufuja misingi yote tulishikanishwa nayo, misingi yote ya dhambi, misingi yote ya ushirikina, misingi yote mibaya tunaenda kuikataa katika jina la Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo tunaenda kuwa na maombi ya kutoka Wednesday mpaka Friday. Na Friday tutakuwa na kesha hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu vile watu walijitokesha hii kesha. Na Bwana awabariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo neema iongezeke. Nasema nini? Tutakuwa na maombi ya hiyo siku tatu. Na mambo ambayo nataka tulenge serious. Tulenge serious. Any evil foundation ambazo zilikuwa kwetu. Hapa hakuna mtu akujui historia ya kwao. Halo, kuna mtu ajui historia ya kwao? Kama hujui, piga simu nyumbani uulizie mama na baba. Hiyo historia ya mambo yenye utaambiwa, uanze kuikataa na useme nimeikatalia watoto wangu, nimeikatalia mume wangu, nimeikatalia mke wangu, nimeikataa, haitatufuata. Hizo Ashera, hizo miungu, fuja fuja na uharibu. Kumbuka wakati Mungu alitaka kutumia Danieli, alimwambia ya kwamba kitu cha kwanza, enda uvunje nini? Madhabahu ya nani? Ya baba yako. Wapendwa, wacheni niwaambie kuna madhabahu na ni lazima tuconfront hiyo madhabahu na tuivunje. Lazima tuconfront hiyo madhabahu na tuyakatae. Josia hangetumikia Mungu kana ya kwamba hangedeal na altars. Church, listen to me, altars are real.
Anaanza kukushafua, sio juu ya kitu ingine, kwa sababu madhabahu inaongea. Kile kilifanya Josia amalizie vizuri ni kwa sababu alibomoa, akabomoa hizo madhabahu, akabomoa hizo miungu, akaiharibu na akamjengea Mungu yake. Wapendwa, tunaenda kutangaza madhabahu zote za kwetu, siwe ni za ushawi, siwe ni za ukahaba. Wapendwa, lazima tusikatae katika jina la Yesu. Huenda kwenyu baba yenu hakuwa polygamy, lakini kule kwa mji alikuwa na wamama wengi kuliko wale wanakuwa polygamy. Kwa hivyo usiseme ya kwamba hapana, kwetu hakukuwa na polygamy, kuna wa polygamy. Wapendwa, nataka nikwambie anaweza kuwa hakuwa polygamy, lakini kwa huo mji mahali alikuwa anaingia ingia ni mahali kwingi sana. Siku ya leo nataka tumwambie Bwana, madhabahu zote za kwetu hazitatufuata, siwe ni za premature death, hazitatufuata, siwe ni za magonjwa. Wapendwa, I know what I'm telling you. Unasikia ati familia mtu, unasikia ati ya kwamba mtu wa kwanza alikufa na kansa, mwingine kansa, mwingine kansa, na mnanyamaza mseme ni normal. It is not normal. Let us deal with those altars. Na tutangaze ya kwamba roho ya kansa kwetu tunaikanya, haitachukua mtu mwingine. Haleluya! Huenda hapa umetoka familia, kuna watu wamejinyonga. Kumejinyonga wa kwanza, mwingine amekunywa dawa, mwingine amejinyonga tena. Nilienda kwingine nikaonyeshwa mti, nikaambiwa hapa pastor, hivi huyu mti unaona hapa, sijui kumejinyongea watu wawili, sijui wangapi wa familia. Ni kama ya kwamba ile mtu iko na madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wapendwa, nataka niseme nini? Hatutapuuza kile adui anatenda. Tunaenda kukikataa katika maombi na tuseme hakuna mwingine atajinyonga kwetu, hakuna mwingine atakunywa dawa kwetu, hakuna mwingine atakufa premature death. Haleluya. Nasema hivi ili nikufungue macho. Tunapoenda kuomba ujue unaombea nini. Unakuta kwenu, huenda ya kwamba unakuta ya kwamba ni accident. Unakuta so and so accident, so and so accident, so and so accident. Wapendwa, ni sisi tutasimama tuvunje hiyo madhabahu. Siku moja niliingia gari mbele na mtu. Tulipoingia kwa gari ilikuwa ya matatu. Akamwambia hapana. Akaambia dereva, maana tulikuwa naye hapa mbele, dereva usifuate hii tirela. Dereva akashindwa, huyu naye sasa atanisaidia kuendesha gari. Dereva akapuuza, akaendelea na kufuata. Yule mtu akamwambia dereva, ninakwambia usifuate hii tirela. Dereva akampuuza, akaendelea na kumfuata. Akamwambia basi fanya hivi, si nimekulipa gari yako, nishukishe hapo. Nikaambia dereva, ukisikia akisema hivyo wewe kwanza toka nyuma ya tirela. Unajua mimi ni pastor, nikataka kujua deep. Kwa nini mtu anaogopa nini? So alipotoka nyuma ya tirela tukaenda kando, nikaanza kumuuliza, kwa nini umeambia dereva asifuate tirela? Unajua aliniambia nini? Aliniambia ya kwamba sijui brother yake, sister yake, watu watatu wa familia yao in different occasion wameuawa na tirela. In different occasion. Sasa yule mtu akiona tirela mbele yake, haonagi tirela, anaona nini? Kifo. Halo, watu watatu wa familia in different occasion. Sijui moja ilienda ikakataa breki ikarudi nyuma. Gari ya huyo mtu wa familia yao ilikuwa nyuma, kagongwa. Sijui alinielezea. So nini nataka nikuambie, kuliko uishi na uoga, kuliko ukae hapa kanisani na uko na mauoga ya kwenyu, si tu deal na hiyo mambo kuliko tuyaogope. Hapa kuna watu wameokoka, si mimi ni mshipasa wenu na wajua. Hapa kuna mtu na hapa kanisani. Alikuja kwangu akaniambia, Pastor, you know what? Kwetu kabla hata nikuja hapa kanisani kwenu, nilikuja nikiona ya kwamba kila mtu akioa kwetu first born lazima akufe. Na ni kweli akanihesabia 5 people wote wameoa kwao ama wameoleka. Na niambia huyu hana first born, huyu hana first born, huyu hana first born, huyu hana first born. Jamani niwaulize, is it normal? Is it normal? Church, we must do something about those things. Na kukaa ya kwamba tunaogopa hakukusaidii. Fear is not cure. Face it. Let us defeat those altars in the mighty name of Jesus. Kwa hiyo siku ya leo, hizi siku tatu natangaza za maombi ni za Kuvunja hizo madhabahu, ni za kuvunja hizo makubaliano, ni za kuvunja hizo mapatano katika jina la Yesu. Na kesha hapa ndio tutaingia kucrown it na kutangaza tuko free na tuko free katika jina la Yesu. Kwa sababu Josia hakuogopa tu, hapana. Josia alideal na madhabahu. Kile mababa yao hawakuwa wamepinga, Josia alikiendea kwa mizizi. Shida ambayo tuko nayo, tuko na shida tu ya kushinda ukikatakata nini? Majani. Majani. Wachana na majani. Kuja hapa to the root cause, ng'oa. Uking'oa pale root cause, majani yote itafanya nini? Nataka niseme sisi tukiwa kanisa ndio tutadeal na kitu kinaitwa root cause, na tumwambie Bwana kile kinaitaitaka watu wetu wanaisha na njia hii, nasema kifike mwisho. Hii madhabahu ya Ashera, hii madhabahu iliinuliwa, ni sisi tunaivunja na tunatangaza hakuna mwingine tutasika prematurely, hakuna mwingine atajinyonga, hakuna mwingine atapotea kwa dawa za kulevya, hakuna mwingine atapotea kwa immorality. Wapendwa, ni sisi tutamwambia shetani enough is enough. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Ombi la kwanza ambalo nataka ujiombee. Hii personal ni sensitive sana. Wacha kwanza kabla ya kudeal na madhabahu na kudeal na zile vitu zimekuwa kwa familia. Hii personal ndio nataka unisikize vizuri sana. Hii ndio hatari sana. Umejizingira na akina nani? Ni nani wako katika your inner circle? Show me your friend and I will tell you the kind of a person you are. Tumeona Amnon alitembea na mtu just an advice of one day. Oh my God. An advice of one? Si Mungu aniokoe na hiyo advice. Hallelujah. Si Mungu akuokoe na hiyo advice. Advice yenye inaweza kukuingiza kwa shida. Si Mungu akuokoe na hao marafiki wabaya. Si Mungu afanye uwa reject. Hallelujah. Uko na power ya kujiamulia. Hauna power ya kujua. Unajua kuna mtu anafanyika friend by force. Hello? Kuna mtu anakufanya rafiki yako akiwa amekushikia bunduki, ati anakulazimisha ukuwe rafiki yake. So it's about choice. Unaweza fanya uamuzi saa hii ninapokuhubiria, useme so and so nimekucancel kwa my inner circle. Nimekucancel kwa my inner circle. Daudi alijiombea akasema, weka hedge mpaka kwa ulimi wangu, weka hedge kwa mawazo yangu. Bwana nisaidie kukataa marafiki wa kuniingiza kwa moto, marafiki wa kuniingiza kwa shida, niokoe na wao katika jina la Yesu. Hiyo ndio ombi la kwanza. Nataka ujiombee, mwambie Bwana, nitenganishe na marafiki wote wabaya, nitenganishe na wao, nitenganishe na wao, kama vile mbingu ilivyo juu na dunia. Naomba siku ya leo Bwana unitenganishe na marafiki wote wabaya katika jina la Yesu Kristo. Huenda uone kama advice zao ni mzuri, lakini hizo advice zitakuletea shida. Hizo advice zitafanya uingie katika matatizo. Mwambie Bwana, ninakataa, ninakataa maadvice yote mabaya, advice za wale watu ambao wanaweza niingiza kwa shida, ninazikataa. Nitenganishe na wao, nitenganishe na wao, nitenganishe na wao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka ua, weka ua katikati yangu na marafiki wote ambao ni wabaya, ambao wanaweza niingiza katika matatizo, ambao wanaweza niingiza katika shida, katika Jina kuu la Yesu, deliver me, deliver me, deliver me. Samson alikuwa na mwito mkubwa. Alipoanza kutembea na Delila, hakujua ni macho yake inalengwa, hakujua ni nguvu zake zinalengwa, na yule mtu alikuwa kama amefungwa macho. Msichana anamuuliza tu vizuri, siri ya nguvu yako ni nini? Kuliko afikirie aone huyu mtu ako na plan, kuliko afikirie ilikuwa occasion ya kwanza Wafilisti wakakuja, kuliko afikirie aone huyu mtu ako na mpango, hakuweza kufikiria. Siku ya leo, ombea mawazo yako ifunguliwe, ombea macho yako ifunguliwe. Hicho kitu kinafanyaga uanze kusikia uko connected, uko connected na mtu anataka kukutoa macho, uko connected na mtu anataka kukutoa macho. Siku ya leo mwambie Bwana, deliver me, deliver me from these forces, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu. Leba sheka laboyanda, leba pa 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 pa, leba sheka laboyanda. In Jesus mighty name we have prayed. Amen, amen, amen. Daniel alikuwa amejisikia na marafiki wazuri. Hata wakati kulikuja hitaji, Daniel alikimbia kwa marafiki. Oh, hallelujah. Imagine marafiki wanaweza kukusaidia kumkaribia Mungu. Imagine marafiki ambao wanaweza kukusaidia kumtafuta Mungu. Na kwa maana walikuwa na fellowship, the power of fellowship, Mungu akaweza kuwakomboa. Sisi siku ya leo mwambie Bwana, hata Yesu alikuwa na marafiki watatu. Hata kama alikuwa na wanafunzi 12, kuna wale watatu hawakuwa wanamtoka katika Mungu wake. Si umwambie Bwana, si unipatie marafiki wazuri, si unipatie wale watu hawezi ni betray, si unipatie wale watu wanaweza nisaidia nikujue zaidi, si unisaidie Bwana nipate wale watu ambao wanaweza nisaidia hata kuomba. Oh, anza kujiombea, mwambie Bwana, nisikile na marafiki wazuri, nisaidie kusema ndio kwa marafiki wazuri, nisaidie kusema la kwa marafiki wabaya, katika jina kuu la Yesu. Oh my God and my Father, in the mighty name of Jesus, tuongoze kwa the right company katika jina la Yesu. Wale marafiki ambao sio wazuri waondoe kwa waina zako, tupatie Bwana marafiki ambao wanaweza tusaidia kuomba, marafiki ambao wanaweza simama na sisi, marafiki ambao wanaweza kuwa msaada, marafiki ambao wanaweza kuwa msaada katika jina kuu la Yesu. Tusikile na marafiki wazuri, tusikile na marafiki wazuri Bwana, tusikile na marafiki ambao wanaweza tudefend, tusikile na marafiki ambao wanaweza tushield wakati wa mashambulizi katika jina la Yesu. Oh, rabo sheka rabo yanda leba pa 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 pa. Marafiki wanaweza tusaidia ati kutoka tujuane, wanatusaidia hata kuomba, wanatusaidia hata kutafuta neno lako, wanatusaidia hata kutafuta uso wako katika jina kuu la Yesu. Surround us with the right company, surround us with the right company, surround us with the right company. Tusikile Bwana na marafiki wazuri katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Naomba Bwana ulifuate na ukalitimize. Naomba Bwana utusaidie hata tunapoenda kuingia katika hizi siku tatu za kuomba. Ukatuokoe kutokana na kila madhabahu ziliinuliwa za Ashera, madhabahu ziliinuliwa za ushawi na ushirikina, madhabahu ziliinuliwa za immorality na fornication na idolatry, madhabahu ziliinuliwa za uaji na umwagikaji wa damu, madhabahu ziliinuliwa za ufukara, madhabahu ziliinuliwa za magonjwa. Oh my God, deliver us we pray. Help us Holy Spirit. Hizi siku tatu tunaenda kuwa katika mlima katika kuomba. Tunaomba neema yako ikatoshe. Tunaomba ukatufungue na ukatuweka huru. Biblia inasema Josea alidili na hizo madhabahu na akaweza kuziangusha na akaweza kusimama na ukaweza kumuondolea maovu ambao ulikuwa umesema itafanyika. Baba, ninatangaza sisi ndio tunaleta wokovu kwetu na kwa watu wetu. Ikiwa kuna mabaya ilikuwa itendeke, as long as we are in this family, my God, as long as tulizaliwa hapa, oh God, hata kama walikuwa wakufe hawatakufa, hata kama walikuwa waharibiwe Kuomba Bwana, tupe neema ya kuomba, tupe neema ya kutafuta uso wako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Chukua nafasi ya kuketi. God bless you. Barikiwe sana na Bwana. Neema ya Bwana iweze kutosha. Shalom, shalom, shalom. Amen.